Tumemaliza kumsikiliza shahidi wetu ambaye leo alikuwa ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima, kama ambavyo mlikuwepo asubuhi. Kwa siku ya leo tumemaliza kumsikiliza na tunashukuru kwamba ametoa ushirikiano ambao tulikuwa tunautarajia. Kwa hiyo kwa kifupi, bado swala hili linaendelea. Tumemhoji kwa leo. Moja ya kazi kubwa ya hii kamati ni kuchunguza kile ambacho mheshimiwa mbunge au yoyote ambaye anakiuka sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge huwa anashtakiwa nayo, na kanuni za bunge pia huwa anaitwa hapa, na tunashukuru tumemsikiliza na sasa ameweza, tumemruhusu ameenda, lakini shauri lake bado linaendelea.
Mheshimiwa, kama akikutwa na hatia, ni adhabu gani zinazomkabili?
Kwanza yeye tutakutana naye kesho kutwa Jumatano tena mchana, ambaye itakuwa ni tarehe 25 kama sikosei. Tunaendelea naye, lakini huwezi kusema katika hatua hizi kwamba unaweza ukamchukulia hatua gani, kwa sababu si adhabu ya aina moja inayotolewa, ziko aina nyingi, ziko adhabu za aina mbalimbali, na hata mtu huwa anasamehewa pia ipo. Lakini katika hatua hii siwezi kuongelea adhabu kwa sababu bado kamati, na bahati nzuri imekutana na kamati hawajaondoka bado, hatujafikia hatua hiyo ya kwamba kwa sasa kuna picha ya adhabu fulani. Na hata kama ingekuwepo adhabu yoyote, bado mimi mwenyekiti wa kamati hii ya maadili na madaraka ya bunge si msemaji kwa niaba ya bunge.